Mwezi ni wa sita kumradhi, na tayari ni dakika 14 zimekwisha kutimia tangia imetimia majira yale saa 10 kamili za jioni. Ni Elizabeth Mtei pamoja naye Wenceslaus Kibala, tukiwa tumeingia ndani ya studio za 91.1 Revival FM kukuletea kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Varandani, mahali ambako tunaketi tunazungumza, tukijengana, tukielimishana, tukikumbushana na zaidi ya yote msikilizaji, tukihakikisha kwamba tumekuhabarisha yale yote ambayo yamejiri kutoka huku na kule, kona zote za mikoa ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lisaa letu la kwanza linaanza na duru ya mjadala. Tunapoketi katika duru ya mjadala, msikilizaji, tunakuwa na mazungumzo yenye mshiko, hoja zenye mashiko na mijadala inayogusa maisha yako moja kwa moja, kwani yako mengi ambayo yanatusibu, yako mengi tunakutana nayo, yako mengi yalikwisha kupita, yako mengi ambayo yanatarajiwa kuwepo, lakini yako mengi ambayo tunayatazamia kuyapata. Ili kuweza kujifunza, kujengana, kuelimishwa katika hayo mengi ambayo yako katika maisha yetu, tunaketi varandani kila siku kuanzia majira haya ya saa 10 hadi saa 11 tunapisha habari kwa ufupi na kisha tunaendelea tukielimishana, lakini pia tukiwa na wataalamu mbalimbali. Karibu sana upate kuwa pamoja nasi, ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa 10 kamili hadi majira yale ya saa 12 kamili jioni. Langu jina ni Elizabeth Mtei.
Nami ni Wenceslaus Kibala, msikilizaji popote pale unapotegea sikio masafa haya ya 91.1 Revival FM ni sauti ya Uamsho. Zaidi tukushukuru kwa kuchagua kituo hiki kama kituo chako bora kabisa cha matangazo, tukikutangazia kutoka mjini Babati, ikiwa tayari imetimu ni saa 10 na dakika 16 tarehe 16 mwezi wa sita mwaka wa 2026 na tukiwa kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Msikilizaji, basi tukukaribishe tena kwa mara nyingine kwa moyo mkunjufu kabisa. Endelea kubaki nasi ili uweze kujifunza ama kujua nini kinaendelea katika siku hii ya leo ambapo bara la Afrika linamkumbuka na kumuenzi mtoto wa Afrika ikiwa ni zaidi ya miaka 30 ambapo siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi kukumbuka mauaji yaliyotokea kwenye kitongoji cha Soweto kule kusini mwa Afrika ambapo zaidi ya watoto 1,000 walishambuliwa kwenye maandamano maalum kabisa ya kudai haki. Lakini yote na yote, msikilizaji, endelea kubaki katika kipindi hiki na utaendelea kujua nini haswa maana ya maadhimisho hayo na nini kinaendelea na kwa nini tunaadhimisha siku hiyo muhimu kabisa ya mtoto wa Afrika. Lakini pia kupitia 0763911916 msikilizaji, ni nambari yetu ya kukushirikisha, ni nambari yetu ya simu hapa studio ambayo utapata fursa ama wasaa muhimu kabisa wa kushiriki katika Varandani, duru ya mjadala jioni ya leo kwa ujumbe mfupi. Tutakuwa tumekwenda vyema kabisa, bila kusahau saa 11 tutabreak kwa ajili ya habari kwa ufupi. Naitwa Wenceslaus Kibala nikiwa na Elizabeth Mtei.
Ya, na tangia siku imeanza siku ya leo msikilizaji, tumepata kusikia kutoka huku na kule. Leo ni siku ya mtoto Afrika, leo ni siku ya mtoto Afrika. Tukasikia na mengi na mengi na mengi, kila mmoja akajiuliza siku ya mtoto Afrika inamaanisha nini? Enzi hizo tunakuwa wengine mkiwa mnaimba mashairi ya mtoto Afrika, pengine msielewe kwa nini siku hii inakuwepo ya tarehe 16 ya mwezi wa sita kila mwaka tunaadhimisha siku ya mtoto Afrika. Tuko wenyewe mahali hapa, tuko na mtumishi kutoka halmashauri ya wilaya ya Babati, naye ataenda kutuambia kwa undani zaidi. Tunamkaribisha ajitambulishe ni nani, yuko kwenye nafasi gani, na tutajifunza mengi zaidi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante.
Karibu upate kujitambulisha, utuambie ni nani na nafasi yako ni ipi katika halmashauri ya mji Babati.
Mimi ninaitwa Mwalimu Kamota Hosea Kimweri. Mimi ni afisa elimu vifaa na takwimu. Kwa Kiingereza hicho cheo kinaitwa Statistics and Logistics Officer. Kwa kifupi ni SLO. Katika idara ya elimu sekondari tuko watatu, tuko wanne, sorry, tuko watano. Bosi wetu alafu wasaidizi wake tuko wanne. Kwa hiyo katika hao wanne wanaomsaidia bosi wetu katika idara ya elimu sekondari, mimi ni mmojawapo katika halmashauri yetu ya mji. Asante.
Sawa, na tunazungumza siku ya mtoto Afrika. Wewe ni mwalimu na mnadili na walimu, kiwa kama walimu, pengine kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinahusika kabisa kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Tuambie ni kitengo gani hicho, alafu tuende moja kwa moja kuzungumza.
Asante. Pia pamoja na hiyo nafasi niliyoitambulisha, lakini pia mimi ni mratibu wa shule salama katika halmashauri yetu ya mji kwa upande wa sekondari.
Na serikali miaka 5, 6 sasa imepita, ilikuwa inaendesha mradi unaoitwa SEQUIP. SEQUIP maana yake ni mradi ambao unahusika na sekondari. Mradi huo huo unahusika na shule za msingi unaitwa BOOST. Sasa kwa sekondari hii SEQUIP ilikuwa na mihimili mitatu. Ilikuwa na kitu kinachohusika na ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo shule nyingi sana zimejengwa za zamani na nyingine tumejengewa mpya za mkoa. Kwa mfano sisi tuna shule hii ya Manyara Girls. Lakini tuna shule nyingine imejengwa kwa mfano Kimiti, kuna Kololi. Hizi zimejengwa kutokana na mradi huo. Kwa hiyo ulikuwa unahusika na ujenzi wa miundombinu, lakini mradi huo pia ulikuwa unahusika na kutoa elimu, mafunzo kwa walimu walio kazini, hasa kwa walimu wa sekondari wa sayansi, masomo ya sayansi. Lakini mradi huo ulikuwa na mguu wa tatu ambao ni shule salama. Na hii ilikuja ni shule salama, maana yake sio kwamba tulikuwa tunajenga shule salama, hapana. Maana yake ni shule zetu hizi hizi za sekondari, ila walimu wetu wameelimishwa ili kujenga mazingira ya rafiki yatakayomsaidia mtoto asome bila kikwazo chochote. Lakini na hii sasa ilikuja baada ya serikali kufanya utafiti na kugundua kwamba watoto hawako salama kwa zaidi ya asilimia 87. Kwa maana kwamba mtoto hayuko salama nyumbani, utafiti ule unaeleza watoto hawako salama, maanake wako hatarini katika ukatili na unyanyasaji nyumbani kule pale mbele ya baba na mama kwa asilimia 49. Kitu cha kushangaza kabisa. Lakini pia utafiti ukaeleza pia kwamba watoto hawako salama kwa asilimia 23 njiani. Sasa anapotoka nyumbani kuja shuleni na anapotosha kutoka shuleni kurudi nyumbani, mtoto hapa katikati kuna magaidi hapa, kuna mafataki wanasababisha mtoto asiwe salama kwa asilimia 23. Lakini kama haitoshi, mtoto hayuko salama kwa asilimia 15 shuleni, mbele ya mkuu wa shule, mbele ya walimu, mbele ya wanafunzi wenzake. Kwa hiyo kuna walimu wengine sio waaminifu, lakini pia wanasababisha ukatili kwa mtoto, lakini kuna watoto wenyewe pia wanafanyiana ukatili. Kwa hiyo serikali ikaona pamoja na hayo yote, lazima tuunde chombo kitakachosimamia nchi nzima usalama wa mtoto, kuelimisha jamii, kuweza kubadilisha mindset na namna ya malezi, na tushirikiane wote kama wananchi kuwalea na kuwatunza watoto au kuwalea watoto.
Sawa, tuko kwenye siku ya mtoto Afrika na kitengo kizima cha shule salama huwa kinatusaidia kwa watoto kuwa salama zaidi. Tuambie, ni shule zina jukumu gani katika kuzuia ukatili, unyanyasaji na udhalilishaji dhidi ya watoto?
Shule, tunaposema shule maana yake tunaizungumzia serikali. Kwa kweli serikali yetu imejipanga na ina dhamira ya dhati kutokomeza ukatili na unyanyasaji. Kinachotuangusha ni jamii haiitikii. Lakini ni mwaka wa tatu wa nne sasa tangu tulivyoanza hiki kitengo cha shule salama katika shule zetu za sekondari, tunapewa mafunzo na ngazi ya halmashauri tunapewa mafunzo mpaka kata. Kuna maafisa elimu maendeleo ya jamii kutoka kata wameenda kupata mafunzo wa maafisa elimu kata, ngazi ya kata, yaani kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya shule, ngazi ya kata mpaka halmashauri na mkoa, nchi nzima wamepata mafunzo. Kwa hiyo tumepata mafunzo ya kutosha na serikali imetoa miongozo ya kutosha ya kuhakikisha kwamba walimu na timu nzima, familia nzima ya elimu wanaungana kuweza kumtetea na kumlinda mtoto na pamoja na miongozo na nyaraka zilizotolewa, lakini na mafunzo yaliyotolewa na kila shule ya sekondari kuna watu wanne waliopata mafunzo. Kuna mkuu wa shule amepata mafunzo namna ya ulinzi na usalama wa mtoto na malezi, lakini chini yake kuna mwalimu anaitwa mratibu wa shule salama. Alafu chini ya mwalimu huyu mratibu, chini yake kuna wanasihi, walimu wanaoitwa wanasihi au washauri wanaotoa counseling kwa mtoto ambaye amepata changamoto au hata wao ambao hajapata changamoto. Na hawa walimu wawili hawa wanasihi wanachaguliwa na watoto wenyewe. Ni wale walimu ambao wanafikika. Kwa hiyo ili mtoto awe huru kama kafanyiwa ukatili njiani, nyumbani au kwa na mwalimu, wanachagua wenyewe Kwa kupiga kura kwamba tunamtaka mwalimu fulani, yeye ndiye awe mnasihi wetu, ili akifanyiwa chochote aweze kufika. Na kule shuleni kama haitoshi, kuna sanduku la maoni la mtoto ambalo linafunguliwa kwa wiki mara mbili, Jumatano na Ijumaa, na watoto wanaruhusiwa, kama mtoto amefanyiwa kitendo chochote cha ukatili au unyanyasaji, anatakiwa kutumbukiza kakaratasi pale papo. Halafu sasa funguo lile sanduku lina funguo tatu au kufuli tatu. Kufuli funguo moja ni ya mzazi, mwakilishi wa wazazi. Funguo nyingine ya pili ni mwakilishi wa wanafunzi. Funguo nyingine ya tatu ni mwakilishi wa nini? Wa walimu. Kwa mara mbili kwa wiki, maana yake wanakutana hao watu watano, watatu wenye funguo na wana daftari lao la kurejista yale matukio, yale matukio kwamba matukio yaliyotokea kwenye shule hii yaliyoorodheshwa na watoto moja, mbili, tatu, yanawasilishwa kwa mkuu wa shule, yanafanyiwa kazi. Yale ambayo mkuu wa shule yanamshinda, basi anapeleka ngazi nyingine ya halmashauri, na halmashauri ikiwashinda unapeleka ngazi ya mkoa.
Sawa.
Kwa hiyo serikali imejipanga kwa kiwango kikubwa sana. Sio kwamba naitetea kwa sababu niko huko, lakini kwa sababu mimi mtendaji niko kule, najua kabisa kabisa kabisa.
Okay. Turudi kwenye siku ya leo.
Naam.
Tarehe 16 mwezi wa 6 2026.
Naam.
Ya siku ya mtoto wa Afrika. Kwa nini siku ya mtoto wa Afrika? Tuanzie hapo kwanza.
Siku ya mtoto wa Afrika.
Yes.
Kwanza hii title mimi naipongeza na appreciate kwa sababu inamgusa mtoto. Sio siku ya mtoto, sio siku ya watoto wa Afrika. Anasema siku ya mtoto individually.
mmoja
Yaani wanamwangalia mtoto mmoja mmoja na haki zake. Sasa hii ilitokea mwaka 1976 kule Afrika ya Kusini katika mji wa Soweto.
Okay.
Wakati huo Afrika Kusini ilikuwa inatawaliwa na makaburu. Makaburu walikuwa na shida ya ubaguzi, ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo walifanya kila kitu kwa ubaguzi. Kulikuwa na mitaa Mwafrika alikuwa haruhusiwi kukanyaga. Kuna shule Mwafrika haruhusiwi kusoma. Kulikuwa na ubaguzi wa hali ya juu, na katika ubaguzi ule watoto wa Kiafrika wakaja kuona hawapati elimu bora nchi moja, lakini hawapati elimu bora kama wanaopata wenzao. Kwa hiyo wakafanya maandamano kudai kupatiwa elimu bora vile vile. Sasa kitendo hiki serikali ile ya makaburu haikuwafurahisha, wakaamua kuwaua. Kafanya yale maandamano kwa risasi za moto, kawashuti, na idadi kubwa sana ya wanafunzi wakawa wameuawa kwa ukatili mkubwa sana. Sasa kitendo hiki hakikufurahisha Waafrika walio wengi. Sasa mwaka 1991 wakafanya maadhimisho na ndio wakaamua sasa kwamba kila itakapofika tarehe 16 Juni tuadhimishe siku ya mtoto wa Afrika kwa ajili ya kupinga manyanyaso na ukatili wa watoto. Sio lazima uwe ni wa ubaguzi kama ule wa Afrika Kusini, lakini kwa ujumla wake ule ukatili na unyanyasaji wa mtoto Afrika, tuimbe siku hiyo, tuimbe wimbo huo tukupiga vita huo ukatili na unyanyasaji usifanyike. Ingawaje makaburu, unajua makaburu, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba makaburu hatuwachukii kwa sababu ya ngozi yao. Tunachukia kwa ajili ya roho yao mbaya ya ubaguzi, ndio tunayochukia na ndio tunayopiga vita. Lakini huwezi ukaamini, Tanzania sasa hivi kuna makaburu weusi. Na ndio maana siku ya Afrika inaadhimisha kila tarehe 16 Juni ili kujaribu kupunguza wale makaburu weusi waliobaki, wanaoendelea kunyanyasa watoto, wanaoendelea kutesa watoto. Unajua wao, tuseme sera yao kule ilikuwa ni ubaguzi. Leo hii huwezi ukaamini kuna wazazi wanaobagua watoto kielimu, eti kwa sababu tu ni msichana.
Kweli.
Huyo ni kaburu. Huyo hana tofauti na kaburu wa Afrika Kusini ambaye aliua kwa risasi watoto ambao wa Kiafrika ambao walikuwa wanadai haki yao.
Elimu ni haki ya mtoto, kila mtoto lazima apate elimu. Na kwa hiyo kile kitendo cha kumbagua mtoto kwa sababu ya jinsia huo ni ukaburu. Lakini kuna wazazi wengine wanawabagua watoto kutokana na ulemavu. Ni kazi sana sisi ambao tuko kwenye idara ya elimu, elimu kwa ujumla, watoto hawa ambao wana ulemavu katika viungo vyao. Kuna wazazi wengine ni makaburu kwa sababu wanawaficha ili wasipate elimu, wakati ulemavu ni wa viungo, lakini wengine akili ziko vizuri kabisa. Wengine hata kama kwenye akili kuna shida, ziko shule ambazo zinawafundisha na baadaye wakaja kuwa ni watu ambao wanajitegemea. Hatupaswi kuingiza ukaburu katika swala la watoto. Mtoto kwa namna yoyote ile aliyo nayo lazima apewe haki ya kulindwa, lazima apewe haki ya elimu, lazima apewe haki ya kusikilizwa, lazima apewe haki yake, kila mtoto.
Sawa.
Naam, awali uligusia kwamba serikali imejipanga vyema kabisa kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinapatikana na hakuna adha ama changamoto zozote zinazojitokeza kwa mtoto, ila uligusia kuna changamoto kwa upande wa jamii. Labda ni changamoto zipi zinazoelekezwa kwa jamii?
Changamoto ambazo zinaelekezwa kwa jamii bado haijaiunga mkono serikali yao. Vita ambayo serikali inapiga ilipaswa jamii iitikie kwa kishindo na kwa furaha, lakini jamii imeendelea kuturudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Wapo wachache ambao wanapata uelewa kwa kweli, nisiseme wote, wapo ambao wanapata uelewa, lakini mimi nimekutana na visanga mbalimbali katika huduma hii ya shule salama. Niliwahi kupata mtoto amelawitiwa machungani wakati niko halmashauri fulani. Wakaleta, si unajua mimi, wanajua mimi nina kimbelembele cha kusimamia watoto, wakasema zigo hilo sasa, mtoto huyo kalawitiwa. Mtoto kaja na kakaratasi mamake kaandika, kamwona yule baba pale kaja. Sasa tukafanya jitihada na afisa mwenzangu wa ustawi wa jamii, huwezi ukaamini, wale wazazi wakamficha mtoto, Wakamficha.
Eh?
Baada ya muda tukapambana tukapambana, wakamleta jioni, tukampeleka hospitali kwenda kumpima, maana ndio taratibu, kuona kwamba ameathirika kiasi gani na kama ni kweli hiyo hoja. Naam. Baada ya muda yule mtuhumiwa tukaja kusikia wamefanya mbinu, wamemtorosha.
Makaburu weusi au?
Makaburu weusi wamemtorosha. Kwa hiyo tunapata shida tunapowakamata wale watuhumia, wazazi hawatupi ushirikiano, wanamalizana wenyewe kule kule, Ni kitu kibaya.
Na ni kitu kibaya.
Tungetamani tungefunga, tungekuwa na uwezo tufunge watu au mafataki wawili watatu hivi wanne watano, watu wangenyooka katika halmashauri hii, maana wangeambiana. Lakini sasa wazazi hawatupi ushirikiano, wanakamatwa, lakini wazazi hawatupi ushirikiano kutoa ushahidi na kuhakikisha yule mwovu anatiwa nguvuni. Lakini unakuta wazazi wa yule mtuhumiwa wanakutana kule, wanamalizana. Kuna kesi Siwezi kusema kila kitu, lakini kuna mahali wakati mwingine tunaumizwa sisi ni kimbelembele kwa ajili ya watoto, kwa kuwatetea watoto.
Wanaficha uovu. Sawa, na bado tusalie kile kilichojiri pale Soweto mwaka 1976, na msikilizaji amekuwa na shauku ya kujua kwanza kabisa walikuwa ni watoto wenye umri wa miaka mingapi, na baada ya tukio lile basi nini kilianza kufanyika?
Ni watoto.
Okay, hawakutajwa specific kuanzia miaka mingapi hadi mingapi?
Watoto maana yake ni wale walioko shuleni.
Okay.
Huwezi kupata takwimu kwamba walikuwa chekechea wangapi hapo la kwanza mpaka, lakini watoto maana yake ni wanafunzi waliokuwa wanadai haki ya kupata elimu bora kama wenzao wenye rangi tofauti.
Okay.
Na
Tukitizama mtoto wa Afrika sasa, ni haki zipi za msingi ambazo anapaswa kuzipata kwa wakati tunapoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika?
Kisheria Tanzania, mtoto ana haki nne
Okay.
kubwa. Sina uhakika kama nitataja zote.
Tuzitaje tu tusizielezee.
Haki ya kwanza, mtoto ana haki ya kulindwa. Kama una mtu anapenda kuzaa lakini hajajipanga kumlinda huyu mtoto, ninamshauri asizae.
Okay.
Lakini akizaa hana hiari, lazima amlinde huyu mtoto.
Sawa.
Hiyo ni moja. Haki ya kwanza. Haki ya pili, Kila mtoto ana haki ya kusikilizwa. Kuna wakati kaa naye, hata kama ni mdogo, sikiliza mawazo yake ya kitoto ili uweze kumsaidia kupanda ya kwako ya kiutu uzima. Sasa watoto, wazazi wengi hasa wa kiume wako bize, sijui wako bize na nani, huyo bize sijui ni nani.
Bize ni maisha.